Wiki hii katika Maisha na Afya, taasisi inayohusika na viwango vya chakula na dawa Marekani imeidhinisha matumizi ya dawa Remdesivir kutumika dhidi ya corona. Dawa ya mitishamba kutoka Madagascar inazidi kupata umaarufu Afrika, huku WHO ikionya matumizi ya dawa zisizothibitishwa kisayansi. Ni wiki nyingine tena tunakutana ndani ya Maisha na Afya, nikiamini kwamba bado unaendelea kuzingatia kanuni za afya zinazokutaka wewe kunawa mikono mara kwa mara, hali kadhalika kujiepusha katika mkusanyiko wa watu. Mimi naitwa Mkamiti Kibayasi. Wakati juhudi za wanasayansi pamoja na madaktari zikiendelea katika kupata tiba mbadala dhidi ya COVID-19 hapa nchini Marekani, taasisi inayofuatilia viwango vya chakula na dawa FDA imeidhinisha dawa aina ya Remdesivir ili kudhibiti COVID-19. Abdushakur Aboud anatusomea ripoti kamili.
Remdesivir ni dawa ya majaribio dhidi ya virusi vya corona iliyotengenezwa na kampuni ya dawa ya Marekani ya Gilead, ambayo kwanza ilitengeneza dawa ya kupambana na virusi vya Ebola. Rais wa Marekani Donald Trump alitangaza kwamba idara ya chakula na dawa ya Marekani FDA iliidhinisha kwa matumizi ya dharura ya kutibu ugonjwa wa COVID-19.
It's really a very promising situation.
Kwa hakika inatia matumaini.
Doing work with the teams at the FDA, NIH, and Gilead for spearheading this public-private partnership to make this happen very quickly.
Tumekuwa tukifanya kazi na timu ya FDA na NIH pamoja na Gilead kuimarisha uhusiano huu wa umma na kibinafsi ili kuhakikisha hili linatokea haraka sana.
Utafiti wa awali ulionyesha Remdesivir inaweza kuwasaidia wagonjwa kupata nafuu haraka ndani ya takriban siku 4, alisema kamishna wa zamani wa FDA Peter Pitts.
It is not a game changer, but it is hugely important for a number of reasons.
Haijabadilisha uhalisia, lakini ni muhimu sana kwa sababu kadhaa.
Firstly, it shows that we can, in fact, impact the course of disease for those who are most at risk.
Kwanza, inaonyesha kwamba tunaweza, licha ya madhara yanayoonekana ya ugonjwa kwa watu ambao wengi wao wapo hatarini.
And secondly, it will allow us to better allocate our resources for hospitals, hospital beds, gowns, masks, doctors, nurses, healthcare technicians, so that we can protect those most at risk.
Na pili, itaturuhusu sisi kusambaza rasilimali zetu kwa ajili ya mahospitali na mafundi wa huduma za afya. Hivyo basi tunaweza kuwalinda watu wengi ambao wapo hatarini.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Gilead Daniel O'Day amesema kampuni hiyo inachangia chupa na kontena za kuweka dawa milioni 1.5 na itafanya kazi na serikali kusambaza dawa hizo kwa wagonjwa wanaohitaji. FDA awali iliidhinisha matumizi ya dharura ya dawa ya malaria aina ya hydroxychloroquine kwa ajili ya kupambana na virusi vya corona, kisha ikatoa onyo dhidi ya kutumia dawa hiyo nje ya hospitali au kwenye utafiti wa majaribio ya dawa baada ya kuripotiwa inasababisha matatizo makubwa ya moyo kwa wagonjwa.
Remdesivir and its emergency use authorization is not a signal for the 85% of COVID-19 patients who can, in fact, ride the disease out at home in bed, resting, plenty of fluids.
Remdesivir pamoja na kuidhinishwa kwake kwa matumizi ya dharura siyo ishara kwa asilimia 85 ya wagonjwa wa COVID-19 kiuhalisia kujikinga na ugonjwa huu wakiwa wamelala kitandani huko nyumbani, wamepumzika na wanakunywa maji mengi, na wanahitaji msaada huo hivi sasa.
This is for a desperately needed population, and that's why the
Bila kuidhinishwa kwa matibabu mengine, wafanyakazi wa huduma ya afya huenda wakafikiria kuikubali Remdesivir, hususan kwa wagonjwa ambao ni mahututi, anasema Peter Pitts.
Dawa ya mitishamba ya kudhibiti COVID-19 ambayo iligunduliwa huko nchini Madagascar imekuwa gumzo, na huku baadhi ya nchi za Afrika zikiendelea kuipa umaarufu dawa hiyo. Wakati huo shirika la afya duniani WHO inaonya matumizi dhidi ya dawa ambazo hazijafanyiwa utafiti wa kutosha wa kisayansi kuweza kujua namna zinavyotibu, hali kadhalika madhara kwa binadamu. Radhia Adam anatusomea ripoti hii.
Zaidi ya wiki moja tangu Rais wa Tanzania John Magufuli aliposema nchi yake ilikuwa na nia ya dhati kutumia dawa ya mitishamba kutoka Madagascar iliyoelezewa kutibu COVID-19, na hivi sasa sampuli ya dawa hiyo imewasili jijini Dar es Salaam.
Tutajua ndipo sasa tutakapoamua jinsi ya kuitumia na kueleza. Tumepewa dawa hii ya kinga na prevention, na yenyewe sasa tumepewa hii, tumepewa formula, wataalamu wachanganye walete.
Upelekaji wa dawa hiyo umekuja siku kadhaa baada ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Equatorial Guinea kupokea dawa hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Waziri wa mambo ya nje Palamagamba Kabudi anasema wataifanyia uchunguzi kabla ya kusambazwa kwa watu.
Ndugu zangu wa Tanzania, narudia tena, ni habari njema kwa sababu sasa tuna kitu cha kufanyia nini? Utafiti. Tayari tunao mwanzo, Lakini sio tunao mwanzo tu, tayari wataalamu wetu na wataalamu Madagascar wamekishakuwa kitu kimoja. Na matokeo ya utafiti huu na majaribio hayo, wataalamu wetu hawa na wataalamu wa Madagascar wataendelea kushirikiana.
Wakati huo huo, Shirika la Afya Duniani WHO limeonya mara kwa mara kwamba dawa ya mitishamba inayoelezewa kutibu virusi vya corona bado haijafanyiwa uchunguzi wa majaribio ya kisayansi. Rais wa Madagascar Andry Rajoelina anaisifia dawa hiyo ya mitishamba kwa tiba dhidi ya virusi vya corona, na anasema ukosoaji unaotolewa kuhusu dawa hiyo unaonyesha mataifa ya Magharibi yanajenga mtazamo wa chuki kwa Afrika. Umoja wa Afrika unaelezea umuhimu wa kuona takwimu za kisayansi juu ya usalama na ufanyaji kazi kwa dawa hiyo ya mitishamba. Alexander Baluya, rais wa muungano wa chama cha kitaifa cha wauguzi Tanzania, TANA, anasema watagawa wagonjwa katika makundi matatu na kuwafanyia majaribio ya dawa hiyo ya mitishamba. Lakini pia wanafuatilia dawa nyingine inayojulikana kama remdesivir, inayoelezewa kutoa matumaini ya kutibu virusi vya corona, iliyofanyiwa utafiti wa kisayansi na Gilead.
Tunafuatia dawa ambayo inaitwa remdesivir ambayo ni antiviral, na Marekani tayari imeshaonyesha mafanikio kiasi fulani cha kutibu ugonjwa. Tunafuatilia na atakapofika muda wake na yenyewe inaweza ikafanyiwa pia utafiti kwanza kabla ya kuanza kutumika kwa wananchi. Kwa hiyo naomba tuko tayari kwa dunia yoyote ya kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini kwa ajili ya kusaidia wananchi wetu, lakini lazima tujiridhishe ubora na usalama wa hizi dawa.
Licha ya kuwepo ukosoaji juu ya dawa kutoka Madagascar, mataifa mengine kama vile Nigeria, Guinea-Bissau na Liberia wameagiza dawa hiyo ya mitishamba ambayo inaelezewa kutengenezwa kwa mmea ujulikanao Artemisia. Chanzo cha artemisinin kilitumika katika kutibu malaria, na vile vile kuna mchanganyiko wa mimea mengine huko Madagascar. Dawa hiyo inayoelezwa ni tiba ya COVID-19 iligunduliwa na taasisi inayofanya uchunguzi wa madawa Madagascar, IMRA, inayoendeshwa na serikali. Radhia Adam, VOA, Washington DC.
Hivi karibuni wataalamu wa mitishamba takriban 70 walikutana na wataalam kutoka Shirika la Afya Duniani WHO katika mkutano uliofanyika kwa njia ya video, na wote kwa pamoja walikubaliana kwamba dawa aina yoyote ile inayotumika kwa binadamu lazima kwanza ifanyiwe utafiti wa kisayansi ili kuidhinishwa kwa matumizi ya binadamu.
Binadamu wote wanatakiwa kula chakula ili waweze kukua na pia kuimarisha kinga ya mwili na afya yao kubaki imara. Lakini sisi binadamu tunakuwa na lishe tofauti zinazotakiwa kama vile watoto wachanga, watoto wadogo wanaoendelea kukua, vijana, watu wazima na wazee, inatofautiana sana. Kwa mfano, mtoto mchanga pengine anatakiwa kulishwa kila baada ya saa 4 hadi umri fulani, na hapo tena anaanza kupewa chakula cha kawaida. Hatimaye wanakuwa na kuingia katika ile awamu nyingine ya ratiba ya kawaida ya kula mara tatu kwa siku kama watu wadogo wanavyoendelea kukua. Hata hivyo, wazazi wengi wanafahamu kwamba watoto wao na vijana hasa mara nyingi wanakula kitafunwa kati kati ya mlo mmoja hadi mwingine, sawa na vile watu wazima na wazee wanavyofanya. Unapokula chakula mara tatu kwa siku, chakula chenye lishe, yani unapata kifungua kinywa, chakula cha mchana na chakula cha jioni, ni muhimu basi ukumbuke kwamba chakula cha jioni hakihitajiki kuwa mlo mkubwa sana. Chakula unachokula unatakiwa uzingatie pia kwa chakula ni chakula chenye lishe kama vile matunda, mboga mboga, vyakula vinavyotokana na nafaka na vile vile maziwa ambayo hayana mafuta au yenye mafuta kidogo sana. Ingiza kipande kidogo cha nyama, kuku, samaki, maharage, mayai na karanga ndani ya mlo kamili wenye lishe bora. Chagua vyakula ambavyo mafuta yake huyayuka haraka mwilini. Angalia label za vyakula kwa sababu chakula vyenye cholesterol, chumvi na sukari iliyoongezwa huwa inasababisha kuwepo mkusanyiko wa aina mbalimbali ya mafuta. Hakikisha usile chakula kingi, ule chakula kiasi ambacho kinakidhi njaa uliokuwa nayo.
Wiki iliyopita ilikuwa ni siku ya wauguzi duniani, Ambapo maadhimisho mbalimbali yalifanyika. Lakini siku hiyo kwa mwaka huu wa 2020 ilikuwa tofauti na miaka ya nyuma kutokana na janga la COVID-19. Maisha na Afya imezungumza na mmoja wa wauguzi kutoka jimbo la New York hapa Marekani, Kisa Mwakalinga, ambaye anaelezea uzoefu wake kazini, hali kadhalika changamoto anazozipata wakati huu wa COVID-19.
Katika huu ugonjwa wa COVID, kwa kweli niliona kazi yangu ni ngumu sana, kwa sababu watu walikuwa wanakufa wengi sana, na nikiangalia wale watu walikuwa wanakufa hawana ndugu, hawana mtu yoyote aliyekuwa karibu nao, wanakufa peke yao. Kwa hiyo kama mimi kama muuguzi nilikuwa na kama ni mama pia ilinigusa kwa maana kwamba nafikiria inaweza kawa ni ndugu yangu au mtu yoyote ambaye ananihusu na yuko amelala pale kitandani, na wale ilinisumbua kwa sababu tulikuwa tunajaribu kila kitu tunakachoweza kufanya kuwaokoa vijana, kuokoa either kuokoa wagonjwa. Na wagonjwa wengine walikuwa ni wadogo sana, ukiangalia umri miaka 17, 18. Kwa hiyo na reflect kwamba hawa wanaweza kawa watoto wangu, wanaweza kawa ni ndugu yangu, wanaweza kawa mtu yoyote. Na tulifanya kila kinachowezekana, lakini huu ugonjwa wa COVID management yake ilikuwa ni very challenge, na kwa kweli tulipoteza watu wengi mno. Hiyo ndio ilikuwa inanisumbua, sababu wale watu walikuwa wanakufa, yaani vifo ambavyo vilikuwa ni vingi kupita siku zozote za kawaida. Unaweza kuwa na wagonjwa 4 5 katika unit moja. Zamani tulikuwa tuna mgonjwa mmoja au wawili kwa mwezi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinisumbua, lakini kazi yangu bado naipenda kwa sababu naweza kuwasaidia wale watu ambao pengine hawana ndugu au kuwasaidia kwa namna yoyote. Kwa hiyo ilinisumbua, lakini it's okay. Kesi zimepungua kwa sababu tukiangalia wagonjwa wanaokuja kulazwa ICU wamepungua kidogo. Sio, yani tunapata pengine mgonjwa mmoja baada ya siku au wawili. Kwa hiyo kesi zimepungua na vifo pia vimepungua. Pengine katika wiki yote hii amekufa mtu mmoja wawili, kwa hiyo naona ni zinapungua. Lakini wasiwasi wangu mkubwa ni kwamba watu, ukitoka nje ya hospitali unaona watu wanatembea barabarani bila kuwa na barakoa, wanakwenda kwenye mikusanyiko. Kwa hiyo nadhani bado jamii inabidi waendelee kuelimishwa na ku take this serious, kwa sababu ugonjwa unaua. Na bahati mbaya watu wengi weusi au wenye asili ya Kiafrika ndio wanaofanya, na ukiangalia pia ndio watu wengi waliokufa. Kwa hiyo pengine sielewi yani ni kuambia kwa namna gani, lakini nadhani bado tuendelee kuwasisitizia kwamba ugonjwa bado hatujamaliza, ndio kwanza tumemaliza awamu ya kwanza. Inawezekana kwa kuna awamu nyingine ya pili ambayo inaweza kuwa ni mbaya kushinda ya kwanza.
Mpaka hapa ndio nakamilisha Maisha na Afya kwa juma hili, nikiamini kwamba wewe pamoja na mimi tunazingatia kanuni zinazotolewa na wataalamu wa afya: kunawa mikono mara kwa mara, kuepuka mikusanyiko, pamoja na kuvaa barakoa pale unapokuwa nje ya nyumba yako. Naitwa Mkamiti Kibayasi, shukran kwa kunitazama. Tukutane tena juma lijalo.